Uhuru Kenyatta amesisitiza kwamba wote wanaokiuka maagizo yaliyotolewa katika vita dhidi ya virusi vya corona watazuiliwa karantini kwa siku 14 kama njia ya kuwakinga Wakenya wengine dhidi ya kupata maambukizi. Akizungumza kwenye mahojiano na Radio Citizen asubuhi ya leo, Rais Kenyatta pia alisema kwamba serikali haitabadilisha saa za kafyu msimu wa Ramadhan kama ilivyoombwa na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta aliyefanya kikao na wanahabari wa baadhi ya radio stesheni humu nchini ikiwemo Radio Citizen, swala la utovu wa nidhamu miongoni mwa Wakenya wakati wa janga la COVID-19 imelazimu serikali kuweka adhabu kali ya kuhakikisha kuwa wanaokaidi masharti hawahatarishi maisha ya Wakenya wengine.
Wale wengine wameshikwa, wamevunja kafyu, wameshikwa wakiwa sehemu mbalimbali. Kwa nini wewe uwe mzigo wa Mkenya ambaye anatii sheria? Tungependa kwanza kusaidia wale ndugu yangu hapa alikuwa anasema, mbele ya kusaidia wewe ambao umewekwa kwa quarantine kwa sababu ulikosa kutii ile sheria ambayo inatuwezesha kupambana na hii jangwa. Kwa hivyo for those ones, hata wale tuliona wakitoroka tutawapata na watarudi na wataendelea mpaka watamaliza kipindi chao cha quarantine.
Rais akikataa ombi la jamii ya Waislamu kutaka serikali kupunguza saa za kafyu kuanza mwendo wa saa 3 usiku ili kuwaruhusu kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Mimi naomba wenzetu Waislamu wachukue msimamo huo huo wa kusema ya kwamba huu ni mwaka wa kipekee, na ukiwa mwaka wa kipekee lazima tusherehekee sikukuu zetu za kidini kwa njia ambayo haitahatarisha maisha. Kwa hivyo ningesema hivyo kwa haya. Ningesema tu wacha tukubaliane ya kwamba kwa mwaka huu hatutaweza kuwa twafanya mambo kikawaida.
Na kwa watahiniwa wanaosomea nyumbani, Rais ametoa hakikisho kwamba serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha mitihani ya kitaifa haitasitishwa kutokana na hali hii.
Hivi karibuni tutakuwa tunatoa taratibu ya vile watoto wetu wataweza polepole kuanza kurudi kwa mashule, na ile taratibu ambazo tutaweka, wale ambao wanafanya mitihani watafanya hiyo mitihani kwa njia gani, na huo muda ambao wamepoteza wakiwa manyumbani wataweza kucatch up kwa njia gani.
Rais akiomba subira kwa Wakenya waliokwama ughaibuni kuwa jitihada zimewekwa kuona wanapata usaidizi, huku mpango wa kuwarejesha nchini ukiendelea licha ya kuwepo changamoto za usafiri wa ndege.
Tunajaribu kuona ni kwa njia gani tunaweza kuwasaidia ndio hawa watu waweze kurudi manyumbani, na pia kwa wakati huu ni kwa njia gani tutasaidiana na serikali za nchi ambazo walipo kuhakikisha ya kwamba watu hawa wametunzwa kwa njia ambayo inatakikana.
Rais akitaka Wakenya kushirikiana katika kupunguza mzigo unaoletwa na janga hili ambalo linaendelea kuhangaisha ulimwengu mzima.
Hata nyinyi wenye manyumba, mwenye kukodesha, tafadhalini wenzangu, Mwenyezi Mungu ametufundisha sisi wote tuwe watu wa huruma kwa wenzetu, Na hakuna wakati kama huu wa kuonesha hiyo huruma na hiyo understanding kwa wenzako.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,